Bwana, kabla yote kwanza mimi nimependa mwanya bwana.
Mm.
Ugonjwa wangu huo.
Basi tutaenda wote, usijali.
Kwa ajili ya mwanya tu, si ndivyo?
Yeah.
Stori kubwa kwenye mitandao mingi ya kijamii ni kuhusiana na style ya uwanja wako.
Story ilitaka niwe vile, ndio usika wangu ulikuwa unahusu mimi.
Alikupigia simu nani?
Nani?
Diamond.
Diamond. Diamond huyu unamjua mimi au yuko mwingine? Akaniambia ni huyu unamjua wewe.
Bwana, back again kwenye kurasa kubwa za QTV of course, pia mara ambako unapata habari zenye ubora mkubwa sana kwa maana ya we set standard, na leo tunapiga story na moja kati ya mabinti ambao wako popular sana town kwenye game nzima ya entertainment of course, na hii ni mara tu baada ya kupewa nafasi ya kuwa pia kwenye chupa kubwa sana la Mnyamwezi Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia bidada ZUWENA ambaye ndo video vixen kwenye huo mchongo humo ndani. Back again kwenye mastori mengi sana, naitwa Plus na hii ni QTV. ZUWENA kama kawa
Yes, kama kawa, mambo vipi?
fresh mzuka, mbanga zinaenda au sio?
Yeah, naona uko poa sana. Yeah, zinaenda sana tu. Yes.
Bwana, kabla yote kwanza mimi nimependa mwanya bwana, ugonjwa wangu huo.
Mm. Basi tutaenda wote, usijali.
Kwa ajili ya mwanya tu, si ndivyo?
Yeah.
Harakati zinaendaje lakini,
Ah, nashukuru Mungu ziko poa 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 sana tu. Yes, kabisa.
au sio? Hakuna kilichoharibika.
Hakuna kabisa, Mungu ananilinda, ananisaidia. So nipo na meneja yangu tunapambana, mambo yako poa.
Stori kubwa kwenye mitandao mingi ya kijamii ni kuhusiana na style ya uwanja wako ambao ulionekana kwenye video ya ZUWENA, lakini pia hata namna ambavyo uliweza kutrain zile copy na vitu kama hizo. Idea ilikuwa ni ya nani kwanza? Tuanzie pale.
Yeah, yani ile ndio story ilivyosema. Unajua, yani ZUWENA alikuwa ni mtu ambaye yani unajua kijijini, kama mazingira ya kijijini ndio kwa kijijini kwetu tushazoea kijijini. Kupaka wanja mpaka itokee shughuli fulani hivi. Yani unapaka wanja ili nimuoneshe fulani hata yani fulani anikome fulani, yani fulani akiniona yani nimkomoe mtu fulani hivi.
Yeah.
Ule wanja wa kishangigi fulani.
Uwanja wa kishangenge unaitwa.
Lakini yes, lakini ulikuwa uwanja ni idea, ni story itaka vile mimi niwe vile. So director wangu akani design vile. Yes, nikawa vile ambavyo nimekuwa, ni story ilitaka niwe vile.
Ukawa vile ambavyo umekuwa.
Ndio usika wangu ulikuwa unahusu niwe vile.
Lakini ukisikiza vizuri wimbo wa ZUWENA, watu wengi wanasema kama wewe kucheza mule ndani kama video vixen umepatiwa kwa zaidi ya 100%.
Yes.
Anasema ZUWENA siku hizi amejichubua, of course sote na Cheusi Mangara. Tukiangalia pia ZUWENA mwenyewe OG, of course kuna hizo alama fulani za mikorogo kwenye vidole vya miguu, vya mikono na vitu kama hizo. Yaani umefiti kwenye ule wimbo kwa asilimia kubwa sana. Nataka nifahamu nani alikuona na ambaye labda aliweza kusikia wimbo akasema yes, huyu ndo ZUWENA ambaye amezungumziwa kwenye ngoma ya Diamond.
Yeah, unajua hii kutoka video tu, kutoka audio kumbuka, itoka video moja kwa moja. Kwa hiyo alipoandika story, so anaangalia mtu, unajua yani story mpaka mtu aonekane, usika wa mtu yukoje, namtaka mtu awe wa design gani, aweje, kachangamka vipi, nini. Kwa hiyo tulituma picha. So walivyoona picha vile bana zile clip, walizituma picha kwa uongozi.
Nahitaji toni yako kidogo, sauti yako kidogo.
Kwa hiyo sikuwa peke yangu, sikuwa picha tu nyingi zilitumwa. Kwa hiyo unajua ilikuwa ya kwangu ndio ilipita ya kwangu. Nashukuru Mungu walivyochagua wenyewe ya kwangu kufanikiwa kupita ya kwangu. So nikapigiwa simu, kwa natakiwa niende nikashoot hiyo video Arusha.
Alikupigia simu nani?
Nilipigiwa simu mara kwanza na director wangu ambaye anaitwa Bachu. Baadaye ndo akanipigia simu tena ambaye ndo manager ambaye anasimamia kwa sasa, huyo anaitwa Travis. So ndo alinipigia simu kwa Rachel, nataka nikupe kazi ya kushuti. Unaweza kusafiri kwenda Arusha? Nikamwambia mimi niko tayari, nitaenda Arusha. Nakumbuka ilikuwa usiku saa 6:30.
Za usiku. Okay.
Nikamwambia sawa, niko tayari, naweza kusafiri. So akaniambia basi amka, jiandae. Ukishaanza kujiandaa nipigie simu, mimi nikupe maelekezo mengine ili tukutane wapi, tuanze safari ya kufanya nini, kusafiri kwenda Arusha. So mimi nilijiandaa, nikampigia simu kama mara mbili, nakumbuka alikuwa hajapokea, mara tatu akapokea, akanipigia mwenyewe kwamba uko tayari, kwamba niko tayari. Basi chukua.
Wakati huo unajua kwamba ni project gani au hujui?
No, nilikuwa sijui ni nashuti na nani.
Okay.
So kwa hiyo kitu napenda, kwa sitaka kujaji sana, kwa nataka nifanye kitu fulani na nani na nani, sikutaka kujaji hicho kitu. Kwa hiyo nikatoka pale, nikapiga simu, usafiri ukaja, nikaenda hadi kwa Ziziari, so ndo meneja yangu akanifuata, tukaelekea Sinza. Sinza tulifika pale kwa saa 8:30.
Kwa kama dakika 5 10 hivi ikaja gari ambayo tukapanda watu wote na kuanza safari kwa ajili ya kwenda Arusha. So nakumbuka tulifika Arusha ilikuwa usiku, no, jioni sasa saa 12 kama na nusu hivi. Ya, tukafikia hoteli, tukapumzika pale, tulitarajia tutashuti usiku ule ule lakini bado.
Bado hujajua unafanya na nani hapo.
Yaani mpaka nafika Arusha sasa na naitwa Zuwena, Zuwena, Zuwena. Mimi sio hawa hawajui jina langu wao vipi? Kama mimi sio Zuwena, mimi naitwa Rachel.
Rachel ndo jina lako halisi.
Yes, mimi naitwa Rachel, jina langu halisi. So wakani meneja akaniambia wewe unaitwa Zuwena, tukana wewe ndio utakuwa nani main character ndio kwenye hii nyimbo ya Diamond.
Video vixen ya main character.
Nani? Diamond?
Diamond.
Diamond huyu unamjua mimi au yuko mwingine? Akaniambia ni huyu unamjua wewe. Kwa hiyo relax, amini ufanye kitu hicho. Lakini sikuamini, nikamwambia kweli? Mara mbili mbili nikawa nakimuuliza, akaniambia kweli wewe utacheza, wewe ndio video vixen, wewe ndio main character, hamna mtu mwingine, utakuwa wewe peke yako. Sikuamini, usiku huo sasa sikuweza kulala usingizi. Yaani sipati usingizi. Naomba Mungu kukucha haraka tu nionane nayo Diamond mimi. Ni shoot hiyo naanza na shoot vipi? Na shootije? Nitakuwaje? Lakini saa 10 nakumbuka niliamka saa 10. Lakini ipo nilala saa 7, ilikuwa nimelala saa 7, nimelala saa 7 usiku.
Ukaamka saa 10.
Saa 10 hata sijaamshwa.
Masaa mawili sio matatu tu ya
Yaani ile tunajua ile pressure fulani hivi, kimuemue kile.
pressure na nini, kimuhemuhe wanasema.
Sasa nalalaje? Ni kazi kama hii kubwa alafu unaambiwa Diamond.
Diamond. Mtu ambaye ulikuwa unamuota miaka mingi.
Miaka mingi sana nilikuwa natamani nije nifanye hiyo kazi na Diamond.
Hujalala binti.
Baba, sijalala.
Saa 10 uko macho.
Saa 10 niko yaani anagonga tu hivi, unajua sange mnakuwa mnaamshwa mkiwa location.
Yeah.
Anagonga tu kwamba mimi nishaamka kitambo.
Production manager huyu sasa.
Nimeshaamka, niamsha shaamka.
Niko macho.
Niko macho, nikaenda nikaoga, mimi ndo wa kwanza, mimi tuamini. Wa kwanza kutoka nje ya hiyo hoteli. Mpaka ambia tulia, subiri kwanza, akamwambia nikae tu hapa nje hapa, nikae kwa hapa.
Niambia ngoja nikae nje, nasubiria nje.
Nasubiria hapa, maana kama ataweza kaniacha mule wakagaili.
Yeah. Unaweza kubadilisha maamuzi.
Unajua watu wakubwa wana maamuzi kabisa ni kawaida, kabisa maamuzi ni kitu cha kawaida. Sasa akasema hapa nikikaa kaa ndani ikiwa mwisho wa mwisho acha niwe wa kwanza mimi. Lakini nashukuru Mungu, jitihada zangu zile na kujiamini kwangu kulifanya mpaka nishuti nyimbo mpya ya Diamond. Nashukuru sana, alinipokea vizuri pia sana sana.
Diamond.
Diamond.
Nataka nifahamu pale location sasa, ndo mara kwanza unamuona na unaambiwa okay, huyu ndo mtu ambaye unacheza naye kwenye hii video na story ya ngoma ni 1 2 3. Wewe unacheza kama shemeji wa Diamond, story kama ambavyo imetuelekeza. Mara ya kwanza mmekutana sasa pale Arusha.
Yes. So nilikutana naye mara ya kwanza, nikaitwa sasa njoo, maana inabidi uzoeane naye kwanza ili mwe karibu, ili mkifanya kitu nikaitwa pale, nikaenda kuonana naye.
Tengeneza chemist wanasema.
So nilifurahi sana. Sikuamini kama mimi nakutana na Diamond, naongea naye kwa ukaribu hivi, tumekaa hivi. Yaani nilifurahi, yaani nilikuwa na furaha iliyopitiliza. Nikajiona kama mimi pale niko mimi, tuko wawili tu, ingawa tulikuwa wengi sana.
Kwa katika vile mko wawili yani eneo zima.
Kama tuko wawili tu kabisa. Yaani kama Mungu asante. Mimi ni nani leo niko na mtu kama huyu ambaye kila mtu anatamani awe karibu naye.
Yes.
Yaani kila mtu ndoto yake afanye kazi naye, lakini mimi leo mtu naye kirahisi tu. Kwa hiyo nilifurahi sana sana sana. Hata mwenyewe aliona furaha yangu ilikuwa katika macho yangu, aliniona vile ninavyofurahi.
Okay.
Sikuamini kama Diamond, siamini kama niko na wewe. Maana amini, tuko wote.
Anakwambia?
Akaniambia amini. Nikamwambia tunafanya kazi? Nikamwambia ndio. Kama tunaua? Nikamwambia tunajua hataki vitu vibovu.
Anakwambia tunaua? Yeah.
Mambo yake yalikuwa amenyoka. Nikamwambia baba tunaua, tena tunaua. Nikamwambia baba, nikamwambia tunaua.
Wewe sasa wewe unamwambia tunaua baba.
Tunaua baba, niamini.
Ndio.
Tufanya kazi nzuri. So aliniamini. Ingawa aje kuna kazi yangu, na mimi nije kuna kazi yangu yoyote, lakini aliniamini vile nilivyo. Yaani aliniamini. Nashukuru sana Mungu kwake kunikubali mimi mtu ambaye sijulikani na mtu yoyote, lakini yeye aliniamini. Yaani mwingine kumwamini mtu mwingine hivi ajifanya kitu si kitu rahisi, unajua.
Okay.
Mpaka mtu ambaye amefanya kitu ndio ampe kitu, lakini yeye aliweka, yaani aliniamini sana.
Yeah.
Nashukuru tu kwa hicho.
Au sio? Safi. By the way, pia umefanya kitu kizuri sana. Tumeiangalia ile video, umecheza husika namna ambavyo ulitakiwa ucheze. Katika hilo pia mimi binafsi nikupe credit hiyo, lakini pia kwa niaba ya watu wote ambao wanafuatilia kiwanda kizima cha burudani, kila mtu anasema Zuwena mule ndani Ametisha kwa zaidi ambavyo watu wengi walikuwa wanadhani. Of course sura yako ni mpya, kwa mara ya kwanza tumekuona kwenye videos na vitu kama hizo. Tuache kwanza matokeo baada ya ile video. Hebu turudi kwenye maisha ya Zuwena kabla ya Zuwena. I mean maisha ya Rachel kabla ya Zuwena. Nimesikia kwamba wewe ni mwigizaji by nature. Ni kweli?
Yeah, mimi ni mwigizaji, nafanya sanaa Bongo Movie. Yeah, kwa hiyo hata hivyo nilikuwa nimeomba support za watu. Pia kuna kazi ambayo nimeshazifanya ziko kama mbili. So nilikuwa tunaomba support tu, watusaidie, tushike mkono. Mimi kama mimi siwezi, ndio bado najitafuta. Sina kitu chochote ila naomba tu wa Tanzania wa matanania wa ma director sijui na vitu vingine.
Promoters na vitu kama hizo ya support utapata. Watu wengi walikuwa pia na mashaka na namna ambavyo ulikuwa unaonekana. Watasema mbona kama huyu binti ni mtu mzima sana na nini na nini, wengi wakasema Zuwena anakadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 40 na vitu kama hizo. Ni kweli umefika level hiyo ya miaka?
Sijui kama wana kadi lako na kliniki wanalo wao, huenda.
Lakini hujafika hiyo age.
Sijafika.
Una familia kwa maana ya mume na watoto?
Na mtoto mmoja,
Mmoja au wangapi? Kwa hiyo tofauti na Zuwena, Rachel pia jina lingine mama nani?
Mama Carlos.
Mama Carlos. Baba wa mtoto unaishi naye?
Hapana.
Miaka mingapi sasa hamkai pamoja?
Kwa miaka 5.
Miaka 5. Shida ilikuwa ni wewe ama ni yeye?
Sasa sijajua. Unajua mimi nafanya sanaa ba kama shida na si mimi sina shida yoyote. Labda changamoto, sina shida yoyote kwake.
Huna shida yote. Miaka 5 umeishi vipi kumlea mwanao ukiwa mwenyewe kama single mother?
Babake pia babake anamhudumia sana mtoto wake.
Anatoa support.
Nasema support kubwa sana. Mwanae anampenda sana.
Mna mawasiliano lakini
Tunawasiliana yeye.
simu zinaita, sio kwa ubaya.
Mtoto anampiga simu sio kwa ubaya.
Okay.
Ila mawasiliano yako vizuri.
Katika miaka 5 hiyo ulijiingiza kwenye mahusiano mara ngapi?
Hapana.
Haujajiingiza kwenye mahusiano. Baba mtoto wako tayari ana mwanamke mwingine?
Yes, ndio.
Tayari. Baada ya video sasa ya Zuwena kutoka, ambayo wewe ndio video vixen, umecheza mood na Diamond Platnumz, mzazi mwenzako alipiga simu
Yeah, alinipigia simu nakumbuka alikuwa jana.
jana? Akakupigia simu, kauli yake ilikuwa ni ipi?
Alinitakia tu, yani alinipongeza, akasema hongera, umefanya vizuri.
Alipongeza ya.
Mungu akujalie mafanikio mema. Nakumbuka aliongea vitu kama hivyo tu.
Hajajimaliza sana kwamba mwenzangu, hebu tutafakari namna kulea mtoto vizuri, maana binadamu sometimes kuna hizo mbanga, na sisi wanaume pia wakati tukimwona kuna mtu anakuwa kwenye njia fulani ya mafanikio tunajisogeza pembeni yake.
Na kwa kuwa ni Amna, hata hivyo ikiwa hivyo sio vibaya, kwa kuwa sio vibaya.
Unampenda mzazi mwenzako.
Nampenda na maana namwombea Mungu, Mungu ampe maisha marefu ili amtunze mtoto wetu.
Akisema arudi leo muishi pamoja, inawezekana.
Hicho sasa siwezi kuongelea kwa sasa, siwezi.
Bado kidogo lina utata kabisa. Tuliona kuna moja ya clip ulisema wakati unashoot huko chooni, unasema una deki mwenyewe, unasema umeona kuna wanaume hapa, mimi nafanya kazi na deki chooni lale, alafu kuna watoto watakiwa walelewe 1 2 3. Watu wengi wanajiuliza kwa nini imekuja kauli ile moja kwa moja kuwazungumzia wanaume ambao wanapenda kulelewa, Mario ama Vingasti. Watu wana maswali mengi. Zuwena ameshakutana na wanaume namna hiyo kwenye maisha yake?
Niliongea vile kuna watu ambao wako karibu yangu wana watu wa design kama hiyo.
Okay.
Wapo watu hivyo wapo.
Lakini sio wewe.
Lakini sio watu, sio wengi. Kwa wanaume ni hata kama 100 labda ni mmoja. Sio wengi wapo vile. Ila niliongea tu vile, ila watu wa hivyo wapo. Ili waache tabia zile, wasipende maisha ya kulelewa lelewa, sio mazuri.
Okay.
Hayana heshima kwanza.
Maisha ya kulelewa kwa mwanaume.
Hayana heshima kabisa.
Okay.
Kama kaka zangu, wadogo zangu, wasiwe vile.
Wasimamie misingi yao.
Waseme msingi yao, wafanye kazi, wapate hela zao kihalali, sio za kupewa tu.
Okay. Rachel anaishi wapi Dar es Salaam? Maana nimesikia meeting point yako ya mwanzo baada ya kupigiwa simu ulienda Mtongani kwa Azizi Ali, sijui kwa manager.
Yeah, kwa Ziziari.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Kijichi Mgeni Nani.
Kijichi Mgeni Nani? Okay. Safi. Maisha yakoje baada ya video ya Zuwena yake Diamond Platnumz ambayo wewe ndio video vixen mle ndani? Nini kimebadilika kwenye maisha yako?
Ase. Yaani nimekuwa busy, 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 busy sana.
Haijawahi kutokea.
Haijai kutokea.
Busy for what? Yaani unakuwa busy kwa ajili ya nini?
So kwa ajili ya kazi. Kuna kazi nyingi, tunapigwa simu nyingi, tunaenda sehemu mbalimbali.
Interview najua ni nyingi of course.
Interview ni nyingi, pia na mambo ya pia kazi.
Tofauti na interview nyingine nini?
Mimi ni msanii, mimi bado ni msanii, bado ni msanii pia.
Wa kuigiza ya.
Kwa sababu naitwa sehemu kwenda kukaa tupange makubaliano ya pesa, tufanye kazi hivi na hivi, huku na huku, naenda huku na huku, niko na meneja wangu. So wananisupport kwa viwango vikubwa sana. Ila nadhani tu soon Mungu atabless, tutafanya kazi kubwa, tamthilia kubwa. Yes.
Bado kuna maswali mengi mtaani kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kwamba umelipwa milioni 17. Hata manager pia nilimsikia anasema hata vijana wengi sana wanakuja DM wanaitafuta ile milioni 17. Hii ni kweli hii pesa ambayo ulipokea Rachel ama Zuwena cash kutoka kwa Diamond Platnumz, ama ndo michezo ambayo iko kwenye mitandao na maisha kwenye Instagram?
Wala si michezo ya mitandao, wala si maisha ya Instagram. Hiyo ni kweli, kama ulivyosikia ndio hivyo. Kama meneja yangu naye kaongea hivyo, huo ni ukweli. Hamna kitu cha uongo hapo.
Matumizi yake yapoje milioni 17? Najua ni mara ya kwanza usikute ndo umepata pesa hii ya pamoja.
Ya, sawa ni mara ya kwanza lakini sina papara ya pesa. Nituze akili yangu, natumia pesa kwa haki vizuri, so nimenunua nyumba, niko na nyumba, sasa sijapanga. Kwa hiyo, yes, baada ya hii kazi.
Baada ya hii kazi hii milioni 17 umenunua nyumba milioni ngapi?
Vitu vingine sitaki kuchimba sana, najua nimenunua nyumba. Sasa mambo yanakuwa yanaingia ndani, elewa nimenunua.
Rachel, Zuwena, sawa.
Unataka ikibakia nikupatie au?
Yani hapana, yani kama inabakia tuangalie tunafanyaje. Sika tukaivunja pia kamati na vitu kama hizo.
Nyie ndio wale wale benteni.
Hapana. Yani kwa nyumba umenunua shilingi ngapi na chenchi imebaki ama haijabaki?
Ila imebakia ipo.
Hela ibakia. Na mjengo unao.
Yes, ila ipo.
Uko huko mgeni nani au wapi?
Jengo nao. Yeah. Nimejenga maeneo kule kule Mgenani, nilichukulia huko huko nimepata.
Sasa umejenga, umenunua.
No, nimenunua maeneo Mgenani huko huko. Sio mbali pale nilikuwa nakaa zamani. Ni karibu tu na hapo.
Umechukua nyumba pale.
Yes.
Kwa sasa hivi Zuwena ama Rachel ni mama mwenye nyumba pia.
Ni mama mwenye nyumba.
Baada ya hii video moja tu Diamond.
Yes, kabisa baba.
Na juzi kati nimeona kwenye interview uliitwa kwenye kituo chao pia, of course, akatokea Diamond akakuhug. Ukasikia ukaanza kulia pale na nini. Sasa kinakuuliza nini umri huo?
Oh, so sio kama naendelea kwa uchungu. Ila ni ile furaha nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofika leo. Naona kama sio mimi, naona kama ni ndoto fulani.
Okay.
Kwa hiyo na furahi na bado naendelea kufurahi. Kila siku nalia kwa Mungu, nasema Mungu mimi nakushukuru katika watu wote, lakini umenikumbuka na mimi leo.
Kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana.